Sasa topics mbili za mwisho.
Yeah.
Wanasema kwamba our leaders are an average of the population they represent. There is something ambayo ilifanyika, nafikiri ilikuwa last month, wakati kulikuwa na mazishi ya mamake former governor James Omariba Ongwae, tukaona viongozi wetu wakipigana sana.
Yeah.
Mheshimiwa Anthony Kibagendi wa Kitutu Chache South, lakini pia Mheshimiwa Japheth Nyakundi wa Kitutu Chache North. Ilikuwa ni ubabe fulani wa kisiasa kwamba mimi na support huyu, kwa hivyo huwezi kuja kumzungumzia vibaya. Lakini huyu pia alikuwa anasema kwamba simpendi huyu, nipo na mtu wangu najaribu kumuuza pia kwa wananchi. Jana pia kulikuwa na shughuli pale Mosocho, tukaona yule aliyempiga mtu wao pale amekuja huku pia akapigwa.
Amerudisha mkono.
Hizi siasa, kwa sababu pia tunaangalia future yetu, tunajipata katika hizi nafasi at some point, unazizungumziaje?
Mimi naona kwamba tuache wapigane kidogo wenyewe, tusiingilie, wapimane tuone nani atapigwa vizuri. Sababu kama wanajua hizi vita wanazijua sana. Shida tunaingilia hizo vita before zianze. Tuache kidogo wanyorosha, tujue kama wana nguvu ama sababu vita ni yao.
Walambane kidogo.
Lakini ulimsikia Japheth akiongea bungeni lini?
Kiukweli sijawahi.
Au ulimsikia Kibagendi akiongea bungeni lini?
Sitaki nidanganye. Kibagendi naye namsikia.
So kama Kibagendi anafanya kazi yake bungeni, Japheth anafaa anza kufanya kazi yake bungeni. Sababu hawa watu hatujawa. Japheth ni rafiki, namjua. Kuna binamu yake anaitwa Manwa ambaye ni rafiki yangu sana. So hili nalisema sababu nataka kujua kama Ngumi anajua kazi ambayo ameajiriwa anaijua.
Anasema ameweka barabara, ameweka stima.
Labda ameweka na sina sijui, lakini najua yeye ni treasurer wa UDA, inamaanisha pia anachukua.
Mfuko mzito.
Basi kama anafanya kazi anapiga. Unaona? Lakini tuangalie hii siasa tunayoipiga ilianza wapi? Unaona? Hawa watu tunaowapigania wataweza kutupigania? Unaona? Japheth anampigania Ruto. Kukiwa na vita ya Japheth, Ruto anampigania anavyompigania yeye. Huyu jamaa anampigania Matiang'i. Ikifika ile siku ya siku, Matiang'i atampigania anavyompigania yeye. Unaona? Kila mtu anauza wake. Na siasa si lazima ya Kisii. Kisii hapa mtu asiposema Matiang'i kama anataka kupigwa.
Watu wamesema sahii kama huku upande wa Matiang'i ni PO Box home saa 2 asubuhi.
Home ni kwenu, utaenda tu.
Yeah?
Hata wasipokupeleka utaenda. Huku home unatishia watu kwamba waende. Ni kwao mjue. Na wataenda. Na hakuna mwanasiasa, wachache tu ambao hawana mambo mengine yanaendelea kwa maisha yao kuliko siasa. Unaona? So kwenda nyumbani sio vitisho kwa mwanasiasa yoyote, kwa sababu anajua nyumbani ataenda.
Kuna wakati tu ataenda.
Na kama hutampeleka bado kwao ataenda tu. Unaona? But tuangalie, tusipige siasa ya hasira, ambayo siasa imepigwa pale Central Kenya sana mpaka saizi sijui kama watabadilisha. Unamchukia mtu sana mpaka uko radhi umpigie umbwa kama si yeye. Yaani as long as si yeye utapiga tu kwa mbwa. But umbwa umempiga pale bungeni atabweka. Alafu so tupige siasa ya huyu namchagua akafanye kitu fulani. Simchagui huyu sababu nataka kumtuma huyu nyumbani. Na mambo ya Matiang'i tubembeleze bana. Uongozi ni kubeba. Hata uongozi ni kama kutongoza. Kutongoza huwezi ambia msichana usiponikubali utaenda home. Of course kama hindi you go home.
If you can't have me, then no one.
Of course kama yuko na wewe aolewi, anarudi tu kwa mama yake. So unaona? So tubembeleze.
Yeah.
Huyu ambaye anasema ana shida na Matiang'i. Namba moja ni uhuru wake kuwa na shida na Matiang'i.
Yeah.
Namba mbili, mnunue, mwambie huyu Matiang'i yako hivi, uzuri wake huu, atafanya hii, atafanya hii.
Anaweza kufanya hivi.
Kwamba si lazima kila mtu akubaliane na wewe. Kwa sababu wote tumeenda shule, tunaweza fikiria na kufikiria inamaanisha tuna mawazo chanya.
Yeah.
Huyu anaweza fikiria hivi, huyu akafikiria hivi, na wote tuko sawa.
Okay.
Na kwamba tukimshikilia Matiang'i, si ndio? Kisii tumekubali Matiang'i ndio tunampeleka mbele. Haya, zisitoshe basi. So itakuwa Wakisii wote wako serikalini. Wakati mwingine ni vizuri tugawanye. So kama wale ambao kuna watu tulikuwa tunamsupport Raila, alianguka.
Wale ambao waliingia kwa Ruto wanatusaidia.
Ngoja kwanza umeongea Raila nikakumbuka. Niliona Echata alisema some two, I think ilikuwa 2020 ama 2017 ama 2013. Alikuwa anamwaminia sana Raila. Akasema after God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, anakuja Baba Raila.
Hiyo dini ya baba tumeingia sana. Tumeingia sana mpaka tukakuja kujua hatudhamini kama Kisii. So kuna wale walikuwa upande wa baba wakaanguka, si ndio? Hao wengine walikuwa kwa UDA yao ikanawiri. Hao ndio wanatusaidia sasa hivi. Nikitaka kazi pale serikalini nampigia Osoro, namwambia mambo vipi, ninyoshe pale. Umeona? Nikitaka kitu fulani, tenda fulani imechelewa, nampigia nani treasurer UDA Jafeth, namwambia vipi bro, si unisaidie hapa ni kuamue.
Jafeth.
Ananiambia sawa, anakuamua. Nikikwama pale kwa wakulima nampigia Duke, namwambia hey bro, nacheza ngoma yako hapa, si pia wewe unichezee hapa. Umeona?
Kweli.
Hivyo hivyo kuna jamaa anaitwa Moyo Samba. Pia nikitaka mambo pale kwa mambo ya leba nampigia, anafanya.
Yeah.
Mimi siko serikalini lakini ndugu yangu yupo.
Yupo.
So tukiweka haya mayai kwa kuku, kila kuku alalie mayai yake, at least moja ataangua. So Matiang'i ni vizuri kumsukuma. Tukubalie wengine pia wafanye nini? Waende pengine.
Wajiuze.
Hata nyumbani unajua wewe si najua hukukaa na babu yako sana. Nilikuwa nakaa na babu yangu. Babu yangu alikuwa anasema katika kila nyumba walikuwa wanakubalia kamoja katoke nje. Sababu kama laana iko kwa ukoo wako haitamuona yule wa nje.
Yeah, kweli.
Huyu ndiye atakuja kuitwa jina la babako. Unaona? So tukubali wengine watoke nje. So that kama kuna laana kwa hii njia tumefuata, kamoja katusaidie.
Siasa za Matiang'i. Leo kulikuwa na mkutano wa Jubilee na sijakuwa nimekuwa mbali kidogo na simu, sijajua kama kulikuwa na tetesi kwamba huenda anachaguliwa kama deputy shughuli za alikuwa anapaswa kuchaguliwa kama msaidizi wa chama cha msaidizi mwenyekiti wa chama cha Jubilee.
Yeah. Ulikuwa kwenye shughuli za kitaifa.
Lakini watu walikuwa wanazungumza awali kwamba kwa sababu sasa hivi Omogusii wapo nyuma yake, angepaswa kuwa na nyumba yetu kama Mogusi, na wengi walikuwa na kisia kwamba huenda angewania kupitia chama cha UPA ambacho sasa hivi gavana wa kaunti ya Nyamira Nyaribo ndo kama anakiongoza. From an honest part, wewe kama moja kati ya wananchi kutoka eneo hili, unahisi kwamba yeye kwenda kusimama na chama kingine ambacho akirepresent Omogusii ni kujiuza kisiasa?
Hii utaifikiria vile unavyotaka kuifikiria. Lakini nitakuuliza tu swali, swali kwa swali. Wewe ukipanga mambo yako, umefika chumbani, ile pombe unaenda kunywa na mrija wa nani? Utaomba wewe mkae hebu nipe. Kama na kuku hapa anapenda nikate na kisu chako. Haifanyiki hivyo.
Kweli.
Hata kitambo tukienda kula nyama pale Masaini, kama una kisu unakaa nje. Na ukiomba kisu yule mwenyewe akimaliza kutafuna atachukua. Unanielewa?
Kweli.
Hata kibibilia wakati Daudi alikuwa anaenda kupigana, Saul alimpea nguo zake za vita. Akajaribu kutembea hivi akamwambia, wacha tu niende na hii kamba yangu. No. So you can't go to war with borrowed weapons. Sababu yule akifika apate kumekuwa na fire zaidi ya kuomba weapon yake. Marais wote ambao wametawala na vyama vyao ambavyo wanavimiliki wao. Tuanzie Moi. Kenyatta alipokufa, Moi alimiliki KANU. Kwanza alimiliki KANU sababu yeye ndiye alikuwa naibu wa rais, ndipo akafanya nini?
In charge.
Akatua uongozi. Kibaki alimiliki NARC, PNU, ndipo kwenye ule, but kwa nembo yenye ilikuwa kwa president ilikuwa PNU.
Pia ni.
Uhuru hangeingia na KANU, lakini akapata kwamba KANU ina wenyewe, akaenda TNA, na hiyo TNA ndio ilikuwa nyuma ya nembo yake.
Kaanza TNA.
Ruto aliona kwamba Jubilee yake ndiyo, lakini hawezi, na URP ishakufa, akaunda UDA.
UDA.
UDA ilichukua uongozi na mwaka mmoja kabla ya birthday yake ya kwanza.
Kweli.
So huwezi enda vitani na silaha za jirani. So hapo kuna shida kwamba unajua kama chama cha, unajua rais akisimama, bendera inayopepea hapa ni ya chama chake. Bendera inayopepea hapa ni ya Jamhuri ya Kenya.
Serikali.
So wewe utaenda kupeperusha bendera ya mtu mwingine akisimama kama rais.
Na akivuta ile bendera chini yako. If the sponsoring party withdraws its sponsorship, you lose your seat.
You become useless.
Yes. Kwa sababu unaona Orwoba alijaribu kucheza. Unaongea nini hapa?
Napenda hiyo, napenda hiyo.
Lakini mnajua.
Alijaribu bendera ikaambiwa, umekuja sana, tulia.
Alienda kucheza na bucha, kumbe mwenye ng'ombe anamwangalia. Mwenye ng'ombe akachukua kuja ba. So Matiang'i angeenda na chama ambacho anakimiliki.
Kweli.
Lakini pia namuelewa. Wanasema mfuko hauko vizuri, kidogo
Hii jamaa la World Bank ndugu yangu.
World Bank si yake, alikuwa mwajiriwa. Yake mshahara tu anaenda nyumbani. So labda wameongea na yule jamaa akamwambia nitamwekea mfuko vizuri.
Na wakakubaliana.
Ameongea pia, unajua pia Jubilee na mtazamo wa kitaifa.
Yeah.
Juu hii yetu hii UPA ina mtazamo wa Kikisii.
Kama tupo kijijini sana.
Sasa yeye ameamua acheze na Harambee Stars, achane na mambo ya Shabana.
National League. Sisi tu utapigwa wewe. Safi sana.
Nikusaidia kuelewa. Sasa shida itakuwa hapo. Tunamchagua rais wetu ama tunachagua kibaraka wa Uhuru?
Wa watu fulani.
Unaona? So hapo kuna, alafu pia lazima uangalie hawa vijana kama wataenda kwa debe pamoja watapigwa kafara tofauti. If they don't get to the ballot together they'll be sacrificed separate.
Mapema. As the united opposition.
Yeah.
Yeah.
Lakini leo uliona Martha Karua alikuwa na mambo yake ambayo mbona Kalonzo hakuenda hata kumsupport basi, sababu alikuwa anajua jamaa anaenda kutawazwa. Huyu wa Munyoro wetu huyu mwenye umemuita mwerevu, mbona hakwenda huko?
Lakini wewe mbona uamini na mnyoro mwerevu?
Labda uwerevu wake unafanyika usiku, unajua wakati unapata nimelala. His moment of brilliance happens when I'm not looking.
Usiku wakati anaweka mitego.
When I'm not looking. So kuna mambo mengi kwanza tunafaa kuuliza kwamba mbona unaenda vitani na silaha ambazo huzimiliki wewe, na pia hata kama labda unajua ingekuwa vizuri zaidi kwamba angesema yeye ni wa UPA, Jeremiah Kioni aseme sisi kama Jubilee tunamsukuma yule, inakaa vizuri zaidi.
Yeah. Za kukopa. Tume.
Lakini kwamba umeenda
Lakini unajua sisi tunaona kama ametusaliti akakwenda kwa watu wengine.
atawasaliti bado. Bado kusalitiwa.
Bado hata first half bado haijaisha.
Bado kusalitiwa. Ziko nyingi zinaingia. Sababu mimi ninamsupport sana. Na namtakia mema. Na nataka kwanza atoe wale watu ambao wako kando yake ambao hawamsaidii. Hata sasa hivi amekuwa ameanza kuvaa kama rais. Situkani. Situkani. Unaona? Hata saizi,
Unasema the sixth
ha? Ukifikiria Kibaki unaona nini? Unaona nini ukifikiria Kibaki?
Thika Super Highway.
Mwenyewe. Kuna shati ya blue hata tukienda kununua utasema nipe shati kama ya Kibaki. Unaona? Kaunda saizi tunazipima na jina la Ruto. Unaona?
Alafu kuna shati fulani ya Uhuru.
Bas. So pia hata
Huyu ni machek fulani, kuna machek fulani anapiganga hatari.
Iza Papa Wemba.
Machek hatari.
So pia hata nafaa kwanza saa image.
National Outlook.
Atafute jamaa wa kupiga amdesignie muonekano wake sasa, signature. Unaona? Aanze kutembea kama mtu ambaye anataka kiti, anataka kuwa bosi, aanze kutembea kibosi pia.
Kuna jamaa anaitwa Sabato Sabato anasemaga sasa anapaswa kuanza kumove kipedeshe.
Bas sasa. Kibingwa sasa. Sasa aanze huo muonekano uanze kutoka. Unaona? Sijifiche sana. Aonekane, unaona? Jamaa anayempiga anafanya rally tatu mwenyewe. Vijana vikundi sita vinapiga empowerment hapo. Za ovyo, lakini watu wanazijua. Unaona? Ile shilingi 200 kwa pesa nyingi sana. Wanapiga. Naibu wake pia anapiga raundi.
Ni fire si fire.
Yeye anangoja press conference kali.
Noma si noma.
Atapigwa. So lazima pia aanze kufanya nini?
Noma si noma.
Kupiga kama anayetaka kuwa naye.
Swali la mwisho, kwa sababu mmezungumzia swala la empowerment, watu wanasema kwamba mbona hii serikali isitengeneze mazingira tu mazuri kila Mkenya ajipambanie kuliko kuweka hii mikutano kila siku kila siku kila siku, alafu tunajiuliza hizi hela ambazo wanapeana, yes, inaweza kuwa ni kitu kizuri, wamekwenda wakanunua mapikipiki wakapea watu, ama pengine wakapeana pesa cash kwa vikundi fulani. Hizi pesa zipo kwenye bajeti ama zinatoka wapi? Is it sustainable?
It's not. Tumeingia, nyinyi ndio tumeingia kwenye msimu wa siasa.
Na siasa lazima kuwe na content ya kamera. Unaona? Sasa zile policies ambazo unataka za kuunda mazingira zipigiki kamera. Unaona? Hazionekani.
Hii ya panga line hii ndio inaingia vizuri.
Hiyo sasa hiyo iko sawa. Sababu pia watu wanapigia kura watu wanaowaona. Unaona? Kuna mtu anakiona Osoro anaona Ruto. Na hivyo ndivyo siasa inavyopigwa. Kama ingekuwa ipigwi hivyo basi hatungekuwa tunapiga picha tukipeana mawheelchair huko. Lazima tupige ndio tuwaonyeshe mjue tunafanya. Hatutaki, si ati vizuri kwamba naenda kupiga mtu anakula ako njaa kwamba nampiga picha. Lakini hivyo ndio siasa inavyofanya. So hii si serikali inayofanya kazi. Hii ni UDA. Hiki ni chama cha siasa ambacho kazi yake kubwa kabisa ni kutoa uongozi.
Kupiga siasa.
Hii sio serikali ya William Ruto inayofanya empowerment. Hii ni UDA wanatafuta kura. Unanielewa?
So ni pesa zao.
Hii ni asemi ni zao, lakini serikali si ni ya UDA.
Lakini kama
So kuna siasa kwenye serikali na kuna uongozi.
Alafu kuna wa UDA.
Unanielewa? So rais namba moja ni kinara wa chama cha UDA, alafu ni commander in chief. So kufanyika hizi empowerment, anavaa ile kofia ya kinara wa UDA na siasa inaruhusu hiyo. Sababu siasa is a popularity contest. Nani anaweza kuliko mwingine? Then sasa kuna nini inaitwaje? Kuna serikali sasa. Serikali ambayo inafanya mambo kisheria, shughuli za kitaifa, mnafanya nini hawa?
Shughuli za kitaifa sasa.
Punguza dola iwe hivi iwe hivi. So tusichanganye siasa na serikali.
Lakini niliona rais kuna speech amepiga pale Unga.
Sema alikuwa anajiongelesha.
Yeah, that guy is a good orator. Amepiga speech fulani mwenyewe unasema da.
Alafu sasa mlikuwa mnataka atoke mwachie jamaa.
Lakini yule pia mkali, yule pia amepiga speech. Ni vile akipata mtu eh?
Wewe bana, wewe bana, wewe bana.
Nasema werevu wake ni wakati ambapo umelala we.
Eh?
Anakuwa mwerevu.
Sijasema, nasema sijaona. Labda nikiwa nimelala ndio nachangamka.
Wakili Franklin Mokaya, wananchi wa Bobasi wanakutazama.
Yeah.
Kwanza kabisa, mbona wakuaminie mwaka 2027, lakini pia kwa vijana ambao pengine wangetaka kujitosa katika masuala ya uongozi na pia generally tu katika kufanya uamuzi mzuri 2027, zungumza nao.
So mimi ni wakili Franklin Otieno Mokaya. Mamangu aliniita jina Frank, babu yangu akaniita babake Otieno, na jina la familia ndio Mokaya. Wa mama wa Kibobasi waliniita Akakiakaya. Labda mimi mdogo, alafu sukari ndio hiyo sasa. Bobasi ni constituency ambayo imenilea. Mimi nimesomea hiyo CDF ya Bobasi, basari nini, na ninaipenda sana Bobasi. Mnaniaminia sababu mmenipeleka shule nyinyi wenyewe. Mimi nimesomeshwa na michango na watu na huruma ya watu na mapenzi ya watu. Na Mungu pia akanisaidia nikapata akili kidogo, so sikuwa nawaangusha sana. Kazi yangu ni uwakili. Pale bungeni watu wanaunda sheria. So hiyo naenda naingia kabisa nilichosoma. Mara nyingine pia nataka tubadilishe kwetu. Hizi vitu ninavyofanya ni kuwaonyesha tu uwezo wangu wa kufanya. Nakumbuka kwamba kuna walemavu kati yetu, tusiwafiche, muwalete tuwape wheelchair kwamba pia nao waishi kama watu wengine, waende kanisa, waende wakae kwa meza, wasikae chini, muwape chakula wakiwa chini. Hizi choo nazounda za shule, naangalia pia watoto wetu wasipate maradhi bila hazi ya nini nini, sababu serikali inachukua muda kufanya. Kuna mambo mengine nafanya kama scholarship. Ningependa pia tuende shule wote, sababu mimi nimebadilisha kwetu sababu ya elimu hii. Nimekaa hapa na presenter Mokaya sababu ya elimu yangu. Kama Kiswahili hakingekuwa, singeweza kuongea kile ki. So nataka mniamini sababu namba moja, mimi ni mtoto wenu. Namba pili, naweza ongea bungeni. Si mnaona? Namba tatu, kazi naijua na najua tunavyofanya. Kazi ya ubunge ni oversight legislation, na nyingine ni oversight legislation, kuna nyingine sawa, hiyo nyingine. Hiyo naijua vizuri. Na hii mambo nyingine ya ugavi wa rasilimali, representation.
Representation.
Hii nyingine ya ugavi wa rasilimali tutafanya wote, na nakubali kwa miaka yangu 31 kuna mambo sijui. So hiyo nitawaachia nyinyi. Mkinipa kiti, kitu cha kwanza nitafanya ni kuunda tu baraza tu kila ward. Nisije nikawajengea zahanati kumbe mnataka choo. Nisiwapelekee watoto shule kumbe wao wanataka kwenda shule za kiufundi. So we tailor every solution to a location. Sasa hivyo nakubali namba moja naweza fanya kazi ya ubunge. Namba pili, mimi ni mtoto wenu. Namba tatu, sijui, nitakuja mniambie tufanye nini. Alafu tagawa hiyo pesa vizuri kila mtu apate. Hayo tu.
Asante sana kwa kuja.
Nimeoa.
Oh,
Mke wangu anaitwa Helen Nyamari. Na nimebarikiwa na mtoto mmoja yule ambaye namjua.
Helen Nyamari. Usiowajua hapo?
Sasa hao watakuja mti ukishaanguka. Anaitwa Nyanduko, nimemuita jina la mamangu. Haya.
Safi sana. Thank you so much for coming through.
Asante sana bro.
You've been unajua by the way nilikuwa nakuonaga sana mitandaoni. Last year tukipanga Gusii Urban ndo tukakutana sasa.
Unajua wajui tulikuwa pale. Waliona tu mmoja wetu alipiga tukajificha sisi.
Unajua sasa mimi na Echete tulikipata pata sana mitandao.
Sisi tulisema sisi kama wafadhili tutabaki tu.
Ukasema
Season nne inakuja na tutapiga, itakuwa kubwa zaidi.
sizo, inshallah.
Lakini pia sisi hatuko kwenye picha, tunaacha wale wa kupigwa wapige, sitaweka tu hela. Alafu tutakujia mgao wa faida.
Lakini msipige watu sana lakini you
Lakini to put the record straight, kama wewe ni msanii wa Kisii Urban Fest, najua ulikuja kwa ofisi yangu pale Riverside Drive, tukaandika kandarasi. Pesa ambayo uliahidiwa utapewa, ulipata.
Ulipewa.
Na kama hukupata, enda kotini uje, nitakuja ni defend. M-Pesa ninazo. So hiyo mimi mwenyewe nilifanya, haiko.
Very nice. Tumemaliza. Nisisikie mtu akinitag Facebook eti presenter hamkulipa wasanii, wakili mwenyewe amezungumza.
Kama uliitwa, kama hukujileta, kuna wenye walikuja wakasema wanataka platform, hawa hatukulipa. Lakini kama ulilipwa na una kandarasi drafted by Sichangi and Otieno Advocates, nilikulipa.
Tukutane kotini. Na kama unapinga tukutane kotini.
Enda enda, tutakuja talia.
Thank you so much for coming through, my brother. I really appreciate.
Thank you bro.
Na tumepiga kama 1 hour 20, wacha niangalie.
How long?
1 hour 24 minutes.
Sasa tupange ya 24 hours. Kama tuna story,
Nzuri, nzuri, nzuri. Nitakuja sasa ofisi yako Nairobi.
njoo bana.
Nitakuja probably, wacha nipange next month hivi nitakuja tuketi pale, nifike Riverside hapo.
Nitakupikia chai mimi mwenyewe.
Safi sana. Nitakuja zungumza, lakini I wish you the very best katika aspirations zako za 2027 katika Bobasi constituency, lakini pia shughuli nzima unazofanya under foundation yako ya kuweza kusaidia pia wananchi pale, itakuwa sawa na naamini kesho yetu itakuwa nzuri zaidi.
Thank you, thank you bro. Asante.
Unajua nimegundua King'ori rafiki yako sana, alafu pia nimegundua anapenda magari sana.
So hapo ndo tunapenda magari sisi wote.
Anapenda magari sana. Alikuwa anasema yeye hawezi kukaa na gari zaidi ya miezi 4. Alikuwa anakifika akiona kama imeanza kukaa miezi 5 hivi, sema mbona kama hili gari limeanza kunichosha hili.
Gari yangu ya kwanza nilinunua 2018. Sasa hizi nina gari langu la 8.
8. Birds of the same feather.
King'ori rafiki yangu na pia ni mteja wangu.
But he's doing good.
Ukitaka kukutana na wakili wa King'ori umekaa naye sasa.
Sasa by the way, mwambie anafanya kazi poa sana, content yake na inaipenda sana.
Nitakati hiyo part nimtumie.
Naipenda sana. He's doing good. Na hata ile episode ambayo alikuhosting nilipenda sana, niliandika hapa nikasema jamaa namjua huyo, namjua.
Nilimwambia, unajua alikuwa anasema sijui culture inafuata pesa. Nikasema Wakisii sisi ni wakulima. So wakisema Wakisii ni stingy, sio kwamba ni stingy. Tunajua pesa yetu inakawia before ije, so tunapanga.
Ni kupanga.
Nikasema tuna pesa sana, hatuonyeshi.
Lakini lazima uje katika mikakati, lazima uwe kwa mipango yangu ndo pesa itoke.
Yeah,
Thank you so much.
Karibu.
Na najua kwamba tunafanya mazungumzo mengine before tufike 2027, tulikuwa tumezungumza sana hapa katikati. Wananchi wa Bobasi mnamwangalia, mmesikia yale ambayo amezungumzia. Nyinyi ndio wa kufanya uamuzi, nyinyi ndio mabosi wake. Mkiamua aingie sawa, kwa sababu akiingia, unajua mimi pia nimepata mahali pa kuingia bunge, nitapata mtu wa kumpigia simu na kumwambia mheshimiwa anataka kuja bunge.
Nikikutema useme one time.
No, I'm a very loyal guy. Mimi simama na mtu sana.
Asa. Basi mnieke huyu nitamweka karibu.
Safi sana. So asante sana Director Dan Evans kwa kuhakikisha kwamba episode hii inafikia mtazamaji kwa njia ambayo ni nzuri kabisa. Asante sana kwako ambaye unazidi kutusupport, kufollow, kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Nyinyi ndio mabosi wetu, nyinyi ndio mnatuweka mjini kabisa kuhakikisha kwamba tunazidi kufanya kile ambacho tunakifanya kwa sasa, kuhakikisha kwamba tunawaletea watu kama hawa ambao wanazidi kuonyesha kwamba chochote kinawezekana katika maisha. By the way, nasikia magari 8 tangu mwaka 2018. Mambo ya kawaida siku hizi anabadilisha tu. Tunaweza kutoka hivi akasema twende yard, twende Mombasa tuchukue lingine. So
Unaharibu sasa.
watu kama hawa licha kwamba tunazungumza siasa, lakini wanakuwa kama inspiration kwa vijana ambao wanakuwa kwa sasa wanataka katika siasa, wanataka kufanya sheria. By the way, kama uko na kesi, by the way, unadina what kind of
Kesi sifanyi ni defilement.
lakini Mashamba nini?
Hizi zingine zote tukuje tupige, lakini kama umeamua kutembea shuleni miaka 14 maliza tu, ni 14 tu.
Yako 50. Nilisikia imeongezwa 14.
Alafu unaenda huko unaolewa.
So wakili mnaweza kumtafuta hapa akusaidie katika kesi ambayo inakusumbua, alafu mambo inakuwa ni best kabisa. Jina langu, oh by the way, tumekujia moja kwa moja kutoka makao makuu ya Lucky Media Studios ambayo inapatikana katika mji wa Kisii, eneo la Uhuru Plaza, 4th floor, room number 409. Unataka masuala ya photography, videography pamoja na graphic design, hapa panakuwa ni sehemu nzuri kabisa ya kuweza kutimiza mahitaji yako. Jina langu ni presenter Mokaya, the king of interviews, mkali wa hizi kazi. Yamekuwa mazungumzo amazing naye wakili na mbunge mtarajiwa wa Bobasi constituency, wakili Franklin Mokaya Otieno almaarufu Agake Akaya. Until the next episode, nasema inshallah, kamwambie mama bado unapambana. We out.